Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu sana katika channel yetu. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe channel hii. Asante pia kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia wa JAhctive TV, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe channel hii ili uendelee kuwa miongoni mwa wale ambao watahabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka katika channel hii. Kubwa na la zaidi hii leo, wananchi wakiamka kibingwa kweli kweli mara baada ya ushindi wa siku ya jana dhidi ya watani wao wa jadi Simba wa mabao 2-1 ambao waliopata kwenye mchezo wa jana wa ngao ya jamii, mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Yanga wakiwa wababe tena mbele ya Simba mara baada ya msimu uliopita kushinda ngao ya jamii. Basi msimu huu tena wameweza kuitwaa ngao hiyo ya jamii kwa ushindi wa mabao 2-1. Lakini mabao ya Yanga yalifungwa na Fiston Mayele kunako dakika ya 50 na dakika ya 80, huku bao la Simba likifungwa na Pape Ousmane Sakho kunako dakika ya 16. Kumbuka msimu ulioisha pia Yanga walishinda ngao ya jamii na bao pekee lilifungwa na Fiston Mayele. Sasa mengi zaidi yameibuka na vita imelipuka tena, vita ya wasemaji kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya Yanga kuweza kutwaa ngao hiyo ya jamii. Kumeibuka vita kati ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmedy Ally pamoja na msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara. Vita hii pia ikihusisha kwamba ni nani zaidi ambaye basi amesajili kikosi kizuri kwa ajili ya msimu unaoanza wa mashindano, na hii ikiwa ni mara baada ya Yanga kushinda siku ya jana dhidi ya Simba. Manara katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram siku ya jana aliandika, alhamdulillah, dhuluma haijawahi kulipa. Asanteni wachezaji wetu, ninyi ni wanaume halisi, ninyi ndiyo golden generation ya football ya nchi hii. Tutawafunga kila siku, nyau nyau wahead. Hivyo ndivyo aliandika Manara, lakini hakuishia hapo. Hata wakati anaamka asubuhi ya hii leo, Manara aliandika fyoko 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 fyoko, hatuzuiliki hatushikiki, kazi uongo uongo tu. Haya, tuambie sasa mmeshikikaje huko? Unadhani mpira ni lele mama eh? Asema sijui kama mnaelewa, toka kimewekwa pale. Yanga wanajipigia tu, ukiachana na mechi ya Kigoma ni kama kimewapelekea gundu. Ni sawa na togwa la ngomani, kila wakiingia tunapasuka na vidari vyao dadek. Eti hatuzuiliki Ngedele FC. Asema lazima hamzuiliki kwa kutobolewa, hatuzuiliki hiyo kwio. Hii ndiyo Yanga, wewe endelea kuongopea mazuzu. Mkimaendi na posti Inonga alivyodhalilishwa na Mayele. Hicho ndicho amekiandika Haji Manara kwenye mtandao wake wa kijamii, akiandika pia kuna jambo ambalo kama wana jambo la maana vile kumbe kujichetua tu na kutaka kuonyesha wapo serious. Kila timu nchi hii kufanya vikao vya aina kabla ya game, hususan zile kubwa, lakini huwezi kuta picha kama hizi kwa kuwa ni vikao vya ndani. Ila hawa matobeo shida yao kubwa ni kupenda sifa na kutaka kuonyesha wao ni mambo ya maana, kumbe ni chupli chupli tu. Anasema uzuri wake wakija uwanjani uharo mtupu Ngedele FC. Manyonyo tuachane nao, hata mechi 100 mfululizo tutawapasua daily. Anasema sifa wanazopewa na wachambuzi na wanaharakati uchwaa wa nchi hii ni tofauti na uhalisia. Hilo ndio shombo ambalo amelimwaga Haji Manara kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram juu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuwanyuka siku ya jana mabao 2-1. Lakini Ahmedy Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, naye pia alikuja na kuandika maumivu ni makali sana. Asema hakuna anayeweza kujificha kwa kusema ni kawaida ya mpira. Mateso hayapaswi kuwa kawaida, lakini ukweli ni kwamba tunapitia maumivu makali mno. Kila mwana Simba hii leo anaugua kivyake. Poleni sana ndugu zangu, hakuna neno la kufuta machungu yenu. Mlichokitegemea sicho mlichokipata, inaumiza sana. Lakini kila nikitazama macho ya wanasimba naona uchungu na maumivu yaliyopitiliza. Kiukweli mnateseka ndugu zangu. Tumeshapoteza, tutulie tuone tunaingiaje msimu mpya. Sio rahisi kusahau, lakini tunapaswa kujisaulisha, maana ligi inaanza wiki ijayo. Ni muhimu zaidi kuanza vizuri. Panapovuja pameonekana, tuwaachie wahusika waweze kufanya maamuzi sahihi. Poleni wana Simba. Hicho ndicho amekiandika Ahmedy Ally katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram juu ya kile ambacho kimetokea siku ya jana wakipoteza ngao ya jamii kwa mabao 2-1 mbele ya mtani Young Africans. Maoni yako ni yapi kwa sakata hili ambalo linaendelea Kwa wasemaji, basi ikiwa ni dabi na ni vita ya wasemaji wa pande zote mbili. Shiriki nasi hapa, share nasi komenti yako, tutaitazama katika taarifa zetu mbalimbali. Lakini hii ni JAhctive TV na sisi tumekuchagua, tutakuhudumia.